Young Africans lazima wapambane. PRISONS ni timu nzuri, wanacheza nyumbani. Yanga lazima wahakikishe pressing without the ball wanakuwa vizuri, line breaking passes wanakuwa vizuri, attacking set pieces wanakuwa vizuri, attacking from goal kick wanakuwa vizuri, lakini pia lazima wahakikishe kwenye wings kunakuwa na excellent crossing, lakini pia pace on the counter lazima wafanye vizuri, blocks lazima ziwe nzuri, one touch finishing lazima ziwe nzuri, first touch finish lazima ziwe nzuri, passing game, pass play, passing play lazima wahakikishe wanafanya vizuri, lakini pia lazima wahakikishe passing warm up inakuwa nzuri, long pass control lazima iwe nzuri, lakini pia lazima wahakikishe kunakuwa na clever pass nyingi first half na second half. Lakini pia lazima wahakikishe long football pass inakuwa nzuri, crossing accuracy, shooting accuracy, football short passing, zote hizi lazima wahakikishe first half na second half wanafanya vizuri. Ukija kwenye football counter attack lazima wahakikishe first half na second half inakuwa nzuri. Lakini pia Young Africans lazima wahakikishe wanaweka malengo ya mechi, yani kipindi dakika 10 za mwanzo au dakika 20 wahakikishe wanapata magoli hata goli moja, goli mbili, kwa sababu PRISONS ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, wana nguvu sana. PRISONS ukiangalia team tackling, team blocking, team crossing, team shooting, team passing game wanakuwa wako vizuri sana. Long air ball wako vizuri, run shooting wako vizuri, clever try wako vizuri, block pass lane wako vizuri, chest pass wako vizuri. So Young Africans lazima wapambane. PRISONS ni timu nzuri, wanapumzi sana. So Young Africans kama wataka washinde, lazima wahakikishe dakika 10 au dakika 20 za mwanzo wapambane wapate hata magoli mawili, kwa sababu kama nilivyosema PRISONS ni timu ambayo kwenye team shooting, team crossing, team passing game, team tackling, team blocking wako vizuri. Lakini pia ukiangalia right wing cross na left wing cross wako vizuri. Ukija kwenye midfield attacking pia wako vizuri. So Young Africans lazima wapambane, hii mechi ni ngumu sana.